Muungano wa wazalishaji nchini KAM imeeleza wasiwasi wao kufuatia maandamano yanayoshuhudiwa. Kupitia mwenyekiti wao Rajan Shah, KAM imeweka wazi mafanikio ya sekta ya uzalishaji inategemea utulivu wa nchi. Muungano huo ukisema kuwa imewalazimu wengi kusitisha shughuli za kawaida kutokana na hofu ya uharibifu unaoshuhudiwa wakati wa maandamano humu nchini, hivyo basi kuathiri mapato. Hebu tupate taarifa kamili.
Mambo ya housing tutahakikisha.
Maandamano yanayoendelea yamesababisha uharibifu katika maeneo mbalimbali nchini. Limekuwa hali inayozua taharuki kubwa miongoni mwa watengenezaji. Mkutano huo wa wanahabari ulilenga kuangazia changamoto zinazokabili sekta hiyo na kutafuta suluhu zinazowezekana ili kupunguza athari hasi.
Disrupted the logistics and supply.
Mwenyekiti wa KAM Rajan Shah akisisitiza uzito wa hali hiyo, amesema kuwa maandamano yanayoendelea yamesababisha usumbufu katika maeneo mbalimbali ya nchi na kuibua hofu kubwa kwa wazalishaji kuhusu kuendelea kwa shughuli zao.
We are concerned that this may not be achievable at the current trend. We appreciate the role played by the police to safeguard life and property during this protest. Whilst a noble cause, it is not sustainable to deploy such resources on a day-to-day basis as a precautionary measure. Further, we implore on all independent institutions, including the police, NCIC, Parliament, and the judiciary, to play their constitutional roles independently for the good of all Kenyans.
That Kenya Association of Manufacturers.
Mjumbe wa bodi Marianne Musangi wa KAM pia aliangazia uimarishaji wa jumuiya ya watengenezaji bidhaa licha ya shida. Aliongezea kwamba licha ya usumbufu huo, watengenezaji wa Kenya wamejitolea kutafuta njia bunifu za kudumisha shughuli na kukidhi mahitaji ya wateja wao.
If the manufacturing sector is one of the largest employers, together with agriculture, as the chairman has just said, it is critical for us to be on the negotiating table. We come here to talk for Kenyans. We come here to talk for our SMEs who may not have the ability to have their voice heard. And this is why we're here today, to make sure that the Mwananchi voice is heard. The employer's voice is heard. The employee's voice is heard. We do need to get back to work because this is the only way we will grow and develop our country.
Mukaya Kunyiha, mkurugenzi wa bodi katika KAM, alizungumzia kuhusu kukatika kwa mzunguko wa ugavi, akisema maandamano yamezua changamoto za vifaa kwa watengenezaji na kuathiri utoaji wa bidhaa na vifaa kwa wakati. Alisema wanashirikiana na wadau husika kubainisha njia mbadala na suluhisho ili kuweka minyororo ya ugavi ifanye kazi.
Even though we have some advantages in the race and we have some position that we have, we can't take it for granted, and it can disappear very quickly, which is why we are saying let's take care of what we have, because it's a competitive environment. There are other options. People don't always have to come here. So how do we make sure that we are making ourselves as attractive as possible? And things like the demonstrations, the lack of political consensus is not useful for what we are trying to achieve as a country.
Watengenezaji na wazalishaji wamewasilisha wasiwasi wao, mikakati na uzoefu katika kipindi hiki chenye changamoto, huku wakisisitiza haja ya mazungumzo, ushirikiano na juhudi za pamoja ili kulinda sekta ya viwanda na jukumu lake muhimu katika ukuaji wa uchumi wa Kenya. Wakati hali inavyoendelea, washikadau wanafuatilia kwa karibu maendeleo na kufanya kazi pamoja ili kukuza udhabiti ndani ya viwanda vya utengenezaji. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Cynthia Masibu.